Kwa majina naitwa Jackson Steven Bukuku eli maarufu kama Zombi. Tuko hapa shuleni kwetu Nanyala, na pia mimi mwenyewe vile vile ni mdau wa maendeleo. Tumekuja hapa kwa lengo moja tu, wala sio kwa ugomvi, sio ugomvi. Yani ukisema tumekuja sio kwa ugomvi, watu unajua tukisema sisi bana tunapenda maendeleo, si ndivyo? Watoto wetu wasome, mazingira mazuri, afu wafurahi pia. Lakini tumekwambia kwamba Nanyala bana tutaka iwe ni Ulaya. So tutaka kutengeneza chumba cha maktaba ambao ni nzuri, ambayo itakuwa inavutia mpaka watalii wanatamani kuja kushuhudia hapa. So tumeamua, mimi kama Zombi mdau wa maendeleo, nimeamua kwamba kwenye kichumba cha maktaba tutaweka marumaru na tutaweka madirisha aluminium. So tutaweka singboard nzuri ambayo itakuwa inavutia na kila kitu tutakifanya, kwa sababu jana tulikuwepo hapa na tumeongea na watoto wetu na kila mtoto tumempa daftari za kusomea shule ili asikate tamaa, kuwapa moyo watoto wetu kwa sababu tunawapenda. So ila hili jengo baada ya mwezi mmoja ndalikabidhi wakati likiwa limeisha na linapendeza na linang'aa, na sehemu zingine ambazo ndaona hazijakaa sawa nitaziweka sawa, lakini hilo baada ya hili kulimaliza nitakuja kulizungumza kwa wakati mwingine tena. Jinsi alivyotathmini sio hela nyingi sana, kama milioni 15.
Mimi nitamchangia kijana wangu Zombi kwa jitihada anazozionyesha, anatuonyesha vijana kwamba tuwe na muhemko wa kusaidia watu. Kwa hiyo mimi nitamchangia mifuko miwili katika project ambayo ameiandaa.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Saidi Sanga almaarufu Makete, mdau wa maendeleo.
Tunashukuru sana jamani, kwa fursa hii naomba niwapongeze wadau wetu Zombie Nation, ndugu yetu Bukuku, lakini kwa maarufu anaitwa Zombie Nation. Lakini tunakushukuru sana kwa niaba ya serikali. Niwamshukuru pia mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kuwepo hapa kushuhudia yale ambayo tuliambiwa kwamba labda unajua wadau wengi wanakuja naambia jamani, nitasaidia hiki, nitafanya hiki, mwisho wa siku tunabaki labda ni story na nini, lakini mdau wetu hapa yeye ameanza vitendo leo hii kama alivyosema mwenyewe, darasa la maktaba ambayo itakuwa ya kisasa, na mmeona mafundi wameanza kazi. Sisi tunashukuru na tuna imani ndani ya mwezi mmoja tutalipokea darasa likiwa limekamilika. Jamani, tumpongeze kwa makofi ya kutosha.
Jina naitwa Harrison Swina Simbeye, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Nanyala, tawi la Nanyala, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sijawahi kuona ahadi ambayo ameionyesha ndugu yangu Zombi. Kuna watumishi wengi wanaomba kula ahadi zao, kwa mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa chama huwa hazinifurahishi, lakini huyu ameonyesha juhudi ambayo tunaiona kabisa. Ameahidi juzi, kazi imeanza. Kwa hiyo nampongeza sana, Mungu amuongezee siku. Sijawahi kuona ahadi, tuna ahadi ya maji hapa muda mwingi. Nashukuru sana kwa haya ambayo ameyafanya Zombi, mimi nampongeza. Ahadi zake ni za kizungu. Akisema unafika saa 4, lazima ufike saa 4. Kwa hiyo ina maana kuna watu lazima wajifunze kwenye ahadi. Mimi nakupongeza sana ndugu yangu Zombi, na wananchi mpongezeni huyu ndugu yetu, mpeni makofi tena mengi.
Majina naitwa Siasa Tunalila Mwakwenda, mwenyekiti wa kitongoji Nanyala Kati ambapo shule ipo maeneo haya. Kwanza kabisa nimpende kumshukuru mzee Mr. Zombi kwa haya aliyokuwa ameahidi, na naamini ameanza kwenye utekelezaji, na tukiwa kama viongozi tuko naye Bennett toka mwanzo hadi mwisho, na saa hizi tuko hapa kwenye hii darasa aliyokuwa ameahidi, ameanza vitendo vinaonekana.
Kwa majina naitwa Mivaeli Wilson Mwamlima, ni mkazi wa Nanyala hapa na ni mzazi. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mr. Zombie Nation kwa ujio wake na namkaribisha sana na nimefurahi sana kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nakwepa kwepa sana kusoma shule, lakini nimeona kwa mazingira yaliyoanza kuyatengeneza kututengenezea hapa nani Nanyala yetu hii, watoto watasoma na elimu itakuwa nzuri, kwa sababu mazingira ya shule yakiwa mabaya hata elimu inakuwa mbaya.
Kama wazazi wa Nanyala tunakushukuru sana kwa msaada wako ulioutoa. Mungu akubariki, ulipochota akapate kukuzidishia.